Acha nimalizie huo ujumbe kitambo niongee na rais kuhusu kuitwa Zakayo, na nimwambie vile anastahili kufanya kama Zakayo wa Biblia. Nitamwambia saa hii, maana ukweli ni kwamba Zakayo aliokoka. Kwa hivyo ninajua kwamba rais wetu, in one way or another, God will save this nation through his hands. You may differ with me now, even some of my followers and my viewers and my subscribers. Don't judge things carnally. To be carnally minded is enmity to God, but to be spiritual mindedness ndicho Mungu anataka. Niliposikia replace him, nataka kusema hivyo. Ni nani huyu? Alikuwa ameandaliwa Mungu. Mimi siongei kulingana na hisia za watu. Niliisema wakati wa Generation Z, hiyo wave ilipoinuka. Sasa naongea kuhusu kile kinaendelea. To clear the doubt na watu waangalie na waone. Na nipeane pia mashauri yangu. Nilipoona wachawi wana dance, Ruto ako mbele yangu analia na watu wameshika clubs, ni kama wamemlete, yani kama vile unaonanga hukumu. Niliambiwa angalia left, nataka nikuonyeshe ni nani ameletwa. Nilipoangalia, cha kushangaza, alikuwa amewekelewa kama vile zile neti za harusi hivi, lakini hiyo neti ilikuwa nyeusi kabisa na marangi ingine fani fani, na ameshikwa na watu walikuwa wanaonekana wako na maso. Alipofunguliwa neti, nilishangaa kumuona saa hii nilishangaa kuona kwamba alikuwa ni the impeached deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua. Nikaambia Mungu, wakati niliona hivyo, wale walikuwa wanamleta, nilishangaa sana. Na maana hiyo message nataka kusema aliyekuwa anataka kumreplace. Nataka kusema hivi, wale watu mna sympathize na brother ama the impeached deputy president Gachagua. Mungu ambaye huangalianga mioyo, hata wewe Mr. Gachagua, you know it from your heart how umepangawa, umeingiwa na waliokudanganya, waliokuwa wanakuandaa. Maana ilikuwa setup kutoka kuzimu. Vile walikuandaa, ulikuwa na matarajio kwamba especially wakati wa wave ya Generation Z, ulikuwa una matarajio na umehakikishiwa kama mtu wako kanaitwa Ruto kataondolewa na uketie kiti. Nataka niwaambie for free. You are free to comment and to give your opinion. Me, I'm talking as a man who has been hearing God. I pray for my nation. I pray for all leaders, whether from opposition, whether from the government side. And that is why my take on mambo ya the broad-based government, kuna kitu nilisema kuhusu vile nilimuonya rais ajichunge na ibada za Raila Amolo Odinga. Nilimuonya rais wetu, hiyo mnajua, na hata sitaendelea na hiyo ujumbe. Nilikuonya Your Excellency Dr. William Ruto, nilikakwambia ibada za huyu mzee uwezani nazo, kuwa mwangalifu, mwangalie Mungu. Is not a joker huyu mzee, yeye anatumikianga ule Mungu anamtumikia kwa uaminifu. Hiyo sitaendelea nayo sana, maana Mungu amekuwa mwaminifu. Last year I said this about that mzee. Nilisema hivi, Mungu alinipeleka kwa poto ya siasa za Kenya. Wapendwa wa Kenya, ninapoongea vitu na sinatimia, ninaomba nione reaction kutoka kwenu. Hata kama mnasema amen, mtu wa Mungu, And that will also encourage me. It is one way to be called by God. Na network yako iko sawa. Na it is another thing uwe na network na Elisha. What did I say about Raila Amolo Odinga? When I prayed and prayed, nikampatia all the warnings, vile ata amend his ways, maana nilisikia tip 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 tip, siku zake zinahesabu shu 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 shu, na nikaambiwa amepewa ka chance ya kuamend his ways and to come back and to repent and to accept Jesus as his personal savior before the curtain is closed, the chapter is closed, because it is just but around the corner. Mungu alinionyesha kwa portal hiyo, akaniambia, my son, from today don't bother yourself praying hard as far as this mzee is concerned about entering my perfect will in this nation. Look and see the names in the portal of the politics of Kenya. His name was not there. I said that. And when did I say that? When alikuwa anasema anaenda kuleta maandamano inayoitwa Baba na Mama. Saa hii vile kumeinuka issue ya AU, hiyo ni mpango wa Mungu, na Mungu akakuja mpaka nikasema hii yote, hata vile serikali inamuunga mkono, haimuungi mkono from a genuine heart. I said it openly. Me, I don't mince my words. Lakini pia wao wanatumika bila kujua, maana lazima Mungu atimize kila neno kila aliambia mtumishi wake. Niliona kwa portal la siasa Kenya majina mengi yale niliona jina yake haikuweko. So saa hii hata anisumbuangi, na ndio nakuta in one way or another ameenda akiendanga na ataenda akiendanga. Tutoke hapo. Yule mtu alikuwa niliangalia wa kureplace, niliangalia alipofunuliwa hiyo nguo, nilishangaa, nikaona ni the impeached deputy president saa hii mnayemwita Riggy G. Na Mungu akaniambia why. Nilisema kwa maujumbe yale mengine yangu imeisha, na nikasema I will disclose that. Kuna wale watu mnasimama tu, hata hiyo actually sababu ya kuimpeachiwa kwa Gachagua ndio unakuta mtu kama Teresia Wairimu, unakuta mtu mwingine wa Mungu na mheshimu, hata anashindwa mambo ilienda, lakini lazima niseme because it can't work like that. It can't work like that. Nitaanza kuongea kama Eliu, mtu kama ndugu yangu Apostle William Kimani, man of God. Miaka 2 inatosha aje usome Matthew 7:2 na useme kile kipimo utapimia wengine, ile hukumu yani ungesimama tu useme hivi, Ruto, maana mlikuwa na mpango na Gachagua na haukumzuia, hata wewe utakula. I think you could have said that. Let us not use the word of God for a right. Let us not just quote the word of God to suit our feelings and our emotions. Apostle William Kimani, mimi niko na matumaini na wewe mingi sana. But please, now you are missing out the point. I know many people. There are some people who may react to this, and you are welcome. This is Apostle Nicholas Mwongela. I was called. One of the things I was called, I was told when I was called by Jesus Christ, he told me, I am calling you to go and rewrite wrongs right. I am sending you to go and deal with wrong foundations, to rewrite wrongs right. So, Apostle William Kimani, ule ujumbe uliongea, sio Mungu alikuwa anaongea. Labda ni maoni yako na maoni ya mtu, opinion za watu zinakubalika, lakini that is below. Hebu nikuulize Apostle Kimani, kwa heshima kubwa sana, historia yako unatuambianga kila siku, hata ile prayer center kwa Heaven's Gate Prayer Mountain unatuambia vile ilianza, ukaanza Pale ulikuwa unataka kujenga the Shilo nini, zile manyumba za kwanza, yule ako na ile plot ingine hataki kukuuzia, ukakuja ukachimba kamsingi kakafika pale, lakini kwa imani umechukua nini hiyo kitu yote. Nikuulize Apostle William Kimani, wewe huduma yako 2 years ulipoingia ukaresign kazi ya askari. Apostle William Kimani, nijibu haya maswali. Nataka ufikirie kuhusu hiyo jambo. Ni mambo ambayo imeuma moyo wangu ukitajwa na watu walioshindwa. Maana ile mama Teresia ameongea, hata hiyo sitaki kuiongea sana, ni mambo imepitwa na wakati. It is faithless utterance, demonic utterances. I don't want to talk about them. Na sababu ile kipride nawaambia kinasumbua Kikuyu na Wakamba, anasimama anasema 2027 you either convince me or nani alikwambia 2027 kwamba hii dunia itakuwa vile iko ama utakuweko? Ama nani alikwambia ni changes gani zitatake? Huenda hata hii katiba ibadilishwe. Saa hii nasikia tunaambiwa kuna mbili imepelekwa, wanataka mtu kama ni rais aende miaka 7, senator miaka 7, governor miaka 7, MCA miaka 7, women rep miaka 7. Huenda wakikaakaa wote tena waelewane, waseme ni miaka 20. Nani alikwambia kutakuwa na election 2027 for example? Mama Teresia Wairimu, nani atakuja kuconvince? Na tena unataka Mungu akuconvince ama unataka kuconvincewa? Yani it's like unangojea wale watakuwa naomba kura akuja kwambie, nikipita nitafanya hivi. Alafu sijui unataka kuconvince na pesa ama utakuwa unataka kuconvincewa na nini? Maana sisi we get our sources, we get our thoughts, our ideas, our opinions from God, from the Spirit of God. Then we tell the people. No wonder ulikuwa unasema I thought all along. Thoughts are not accommodated around here. So Apostle Kimani will make declarations ambazo nataka nitakuongelesha kwa njia fani, labda watu washindwe. Kwa nini? Maana sikutarajia. Na kama hata wewe unaweza kuongea hivyo, ni nani mwingine sasa amesalia katika hili taifa? Uko na huduma inaitwa Mission to the Body of Christ. Hata juzi ulikuwa Makueni, we did a very tremendous, recommendable job. Ulipata nikiwa tayari nimeshambulia the altars in Kambaland. The clip was circulated everywhere. The county government ya Makueni inapeana title deeds kwa shrines. Hiyo clip iko kila mahali. Ni vile naomba Mungu ni advance nipate cameras mingi ili nijue kuattach hizi vitu nimwawekee pale. Later on ukaje Kibwezi, rededicate the Kamba nation to Christ, na tukafanya mambo mengi na Mungu amekuwa mwaminifu. Job well done. Lakini nikuulize, miaka 2 tu ya serikali ambayo Mungu aliyekuita alisimamisha, ndio nasimama sasa unata. Hebu nikuulize Apostle Kimani, watu wakiinuka wakufananishe na huyo, kuna huyu mtumishi wa Mungu, kuna huyu mtumishi anasemanga ni wa Mungu, maana amuyeti tunone ni kutoka area gani? Maana kuna huyu mtu anaitwa Onyango wa Wisdom Revelation Ministry. Huyu mtu, huyo mhubiri, kila kitu kama akiendi vile anataka ni shetani, akitaki anaongea matope, amejaa laana hata kuliko Balaam. Hata kumwanalyze ni ngumu sana, maana is one of the people aliyekuwa anasema Raila, Mungu amemwambia Raila atatawala. Wakati Raila hakutawala na hatatawala, aliingiwa na hasira ingine na kanga kama yule nyoka ako kule Revelation chapter 12, hasira wote. So Apostle Kimani, kwa nini uplay mchezo wa chini hivyo? Kwa nini matamshi yako ingiane? Na ninakujua kama ni kama apostle mwenye hekima, mtu wa Mungu. Wae, kwa nini Apostle Kimani? Ni Mungu alikwambia kwamba sasa utamke maneno ya kuhukumu. Nayo niseme hivi, kama vile Mungu alimwambia Abraham, wale watu wote mnaosema hii serikali ilisimamishwa Haikusimamishwa na Mungu. Zile laana mnaongea zote, hizo laana msipotubu zitarudi kwenu. Why? God told Abraham, those who bless you, I will bless them. Those who curse you, I will curse them. It stands up to date. Our work is to pray for the peace of Jerusalem. Our work is to pray for this government to meet the expectation of God at a time like this. To pray for the president, to pray for his family, to pray for the leaders. Na tunajua yes, kuna mixed multitude waliingia na hii serikali, kina Kora, Dathan na Abiram. Naamini hao ndio pale Gachagua yuko. I'm not afraid of what I'm saying. I'm saying it because I have conviction from God and God spoke it to me. And